Kipindi cha Minibuzz kinaendelea. Tumemaliza mada ya kwanza na mada ya pili inahusika sana na picha unayoona hapo nje inaanza. Hii ndio uzuri wa kipindi hichi. Mambo mengine unayaona huku tunaendelea na ruti yetu. Na mada tunayoongelea bibi ambayo inahusika na tulipotoka hapo ni ipi?
Mada yetu ya leo inasema, je, jamii inaathirika na ujenzi wa barabara hapa Dar?
Je, jamii na unasikia sauti hiyo? Hiyo ni ile
Mashine hiyo inatoboa chini.
exactly. Au ni regenerator hiyo?
Mashine hiyo.
Sasa tunasema pamoja na kwamba tunaamini serikali ina nia njema ya kutengeneza barabara zetu na kuziboresha na kujaribu kuongeza miundombinu na kutanua barabara, zinatengenezwa nyingi. Sasa jamii inaathirika vipi na barabara hizi zinazotengenezwa?
Kitu anachokifanya ni kizuri, lakini kwa sababu hatujajipanga vizuri, ndio maana mwisho wa siku tunachoshuhudia ni madhara.
Kivipi?
Mfano mzuri, kuna mlipuko wa magonjwa. Mlipuko wa magonjwa upo.
Kwa sababu vumbi linakuwa jingi sana kipindi ambacho tunakuwa tunasafiri.
Huu mkataba wa Dar Rapid Transport una
Darat sijui.
miaka 3. Kwa hiyo wananchi tunaathirika sana na hizi foleni kwa sababu njia zimepungua, msongamano unakuwepo mwingi. Kwa hiyo unakuta muda ule wa kutoka posta labda kwenda Ubungo au kwenda Kimara
Je, ongezeko la umeongezeka
umeongezeka sana kwa sababu magari yanagombania njia finyu, magari ni yale yale yalikuwa yanatumia njia nyingi zaidi.
Ilitakiwa kwanza serikali iweke miundombinu za njia za pembeni ziwe nyingi za kutosha ili watu waweze kufika kazini kwa urahisi.
Mfano mimi nafanya kazi hoteli ya Sunrise Beach Resort Kigamboni kule. Kwa hiyo nakuwa natoka Kimara saa ngapi? Saa 11 asubuhi.
11.
11.
Hata hivi leo umetoka saa 11.
Saa 11. Kwa hiyo unakuta unaungaunga labda pikipiki uvuke angalau foleni ya mataa pale Ubungo uje angalau stendi ya mkoa hapa ndo upate gari.
Napata gari.
Unapata gari. Sasa unakaa kwenye gari, natakiwa niripoti kazini saa 2 kamili. Matokeo yake wakati mwingine nafika saa 3.
Kwa mfano sasa hivi unavyoona foleni zimekuwa kubwa kwa sababu njia imekuwa finyu. Sehemu ya njia mbili sasa hivi imekuwa moja. Kwa hiyo sasa ukumbuke kwamba hiyo miaka 3 tutakuwa tumeathirika kiasi gani kuinua uchumi wetu wa nchi tunapochelewa kwenda makazini.
Mimi sijawahi kuona kwanza barabara. Huyu Mjerumani ni mara ya kwanza kuweza kutengeneza barabara na nondo. Inaweza kuchukua hata karne moja barabara.
Karne?
Karne inachukua barabara inajenga na nondo. Wewe uliwahi kuona barabara inajengwa na nondo hapa Tanzania?
Hapana.
Sijawahi kuona. Lakini anajitahidi.
Hapana, lakini kwa hiyo tukae karne moja, karne.
Karne moja. Mzee.
Ina maana hujanielewa.
Nieleweshe.
Ina maana hii barabara itakapokwisha inaweza kusarati muda wa karne moja.
Inaweza kusurvive.
Yaani kutokana na
Ala.
Hapo sawa.
uimara walioijenga hii barabara.
Wangetenga muda mzuri wa kujenga barabara. Yaani labda mnajenga kuanzia saa 12, mnaweka tu serikali kama serikali agizo lao kwamba bwana kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi magari yasipite kwenye barabara fulani hivi ambazo zitakuwa zinahusika na masuala ya ujenzi.
Tunamaliza.
Lakini barabara zinajengwa asubuhi, mchana, usiku. Tena ujenzi wenyewe unaenda mdogo mdogo, yani mwendo mdogo mdogo kabisa ujenzi wa barabara hizi.
Wanajitahidi sana, wanajenga kwa kasi sana. Barabara ni kitu ambacho ujenzi wake unakuwa mgumu sana.
Watu wanafukuzwa makazi, watu wanahitilafiana kwenye ndoa zao kwa sababu gani? Huu mafoleni yanakuwa makali.
Hata nyumbani mama anaposonga ugali, huwezi ukapatikana ugali tu, lazima uweke maji, halafu unatengeneza unga, wanasonga, wanapatikana ugali. Lakini ukitaka upatikane ugali bila kupita porsheni hizo ambazo zinakwenda, ugali hautapatikana. Kwa hiyo lazima tuvumilie tu kwamba hawa kandarasi wanajenga kwa wakati wao, utakapomaliza na sisi matunda yake tutayaona ya barabara.
Ni kweli kwamba uvumilivu unahitajika, lakini hapa kuna kitu kimoja ambacho tunaweza tukaishauri serikali ingekifanya au ni moja jukumu lake, kwamba ukiangalia kwamba kuna watu ambao wanachelewa makazini na mwisho wa siku wanakuwa wanakatwa mishahara. Kwa kitu cha kufanya hapo ni kwamba serikali lazima isimamie zile sekta za watu binafsi, kuhakikisha kwamba wale wamiliki wa zile sekta wawe wanawajali hawa watu, yaani ule unyanyapaa katika kazi uwe waweze kuusimamia usiwepo, ili mtu hata akichelewa kazini, kwa sababu tatizo hili linafahamika, mshahara wake ubaki pale pale.
Watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya Minibuzz. Brother, unadhani hiyo kufanya kazi usiku ni inawezekana?
Hiyo inawezekana kabisa. Yaani kinachomata hapa ni utaratibu ambao serikali yenyewe kama serikali itajiwekea. Kufanya kazi usiku inawezekana. Tena mimi ninavyoamini kwa wakifanya kazi usiku watafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi kwa sababu magari yatakuwa yamepungua na msongamano watu pia utakuwa umepungua. Lakini kufanya kazi mchana hivi magari yanapita, Watu wanakuwa wanapita, inakuwa inapunguza yani ile spidi ya wenyewe kukamilisha mradi wao wa ujenzi wa barabara.
Wakati wa kupata mistari ya Nash MC umefika. Kuna nini leo kwenye flow za Nash?
Minibuzz, toa hoja. Mistari ya Nash MC imefika Ijumaa, tayari kuelimisha. Ndani ya Minibuzz toa hoja utasikika. Ujenzi wa barabara jijini haujakwisha. Je, jamii kiasi gani inaathirika na harakati zetu za kutafuta maisha? Foleni kila siku na vumbi kibao, watu wanachelewa kurudi makwao, barabara chache na ujenzi haukamiliki, kona zote za jiji jioni hazipitiki. Matatizo makubwa kwa wale wakina sisi. Wizara ya Ujenzi tunaomba maelezo, wananchi tunaumia, wala si mchezo.
Nash MC tumemsikia flow zake tumezipata, Samada inaendelea.
Barabara tunazihitaji ziboreshwe, lakini tatizo mpangilio. Mpangilio mimi naona ni mbovu. Kwa sababu tuchukulie kwa mfano ya barabara kutoka hapo nani Fire kwenda Posta. Watu wameenda wamevunja vunja ile. Kuna watu sasa wanafanya kazi pale. Unaona, inaelekea watu wanataka tu, walikuwa wanataka 10% ndio washazipata, wametia mfukoni.
Swali. Swa, watia mkono ametulia.
Mimi mkandarasi nashughulikia ujenzi wa majengo. Sawa bwana, najua. Ukitaka hela na mimi fanye spidi fulani alafu uchukue pesa ile, alafu unaenda slow.
Yeah.
Ah, hiyo gia eh?
Hiyo gia.
Lazima kwanza ubipu alafu wakupigie, unatulia.
Sasa udipo afu wapige, ndio hiyo. Watu wamedipo, wamefumua barabara, sehemu zingine zilikuwa hazina msingi wa kufumua.
Kama wanavyojisikia wanafanya kazi, mna wengine unaona wamekaa wametulia. Yaani ukiangalia yani kama picha ya kuigiza hivi ukiangalia. Wana wanavuta sigara ukiwa hata sisi ukiwachungulia wenyewe unaweza ukaona huko.
Hapa nje kweli? Ah, bwana tushuhudie wote.
Ah, ngoja tushuhudie. Angalia.
Eh?
Unaona wale walichukua wale pale. Unaona wale pale wamekaa zao wametulia, wamerelax pale. Kama yani kama ana kitu cha kufanya.
Ah, jamani kweli?
Wale basi unaona wale wamekaa wametulia tuli.
Ni kweli, sio kuficha.
Na muda unaenda huo.
Na wale ukiangalia ni watu weusi. Sisi watu weusi sisi
Ukishamwona mzungu na unainuka.
ukimwona mzungu anainuka kwa ufanisi kama ule pale ule, barabara itachukua muda mrefu sana. Yaani tutaumia sana katika hili.
Ngoja rudia swali lako. Umesema ukiwaangalia wale kina nani? Wale, umesema ukiwaangalia ni watu wa aina gani?
Watu weusi hatujali sana muda. Sijui kwa ajili gani Mungu sijali tunyima nini, hatujali muda.
Okay. Suluhisho la mwisho brother, tufanyeje?
Watafute watu wenye fani, wakae kwenye fani. Unaona?
Lakini jamani, au kwamba Tanzania hatuna shukrani hata kuvumilia kidogo.
Hakuna tatizo, watu wanaajiriwa watu wasiokuwa na fani zao.
Kweli inawezekana kabisa wakandarasi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kweli hawana wataalamu wa kujua hivi vitu.
Wataalamu wapo. Sasa mtaalamu Magufuli peke yake. Kuna wengine labda unakuta alikuwa mwanajeshi na kumweka katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Utarajia nini?
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz na tumefika mwisho wa mada ya pili ambapo wengi bibi wamesema kwamba wanahitaji maendeleo, lakini kuwe na tuangalie jinsi ambavyo ujenzi wa barabara unavyofanya, jinsi ya kuhakikisha kwamba watu wasichelewe kazini, foleni zikuwepo, madhara ya kiafya kama pollution na kadhalika, kwa sababu ni tatizo.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema wanaiomba serikali basi isimamie vile inavyotaka, hata kama wamesema miaka hiyo mbele hiyo mbele, lakini basi wafanye haraka haraka ili mradi kero hii iishe.
Ili duration ile mtu anasema barabara mwaka mmoja, watu wavumilie mwaka mmoja kweli iishe. Sio barabara inakuwa mara tatu mara, na kama itachelewa kuna penalties kwa macontractor hawa. Tumemaliza kwa leo, lakini usikose kutafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na YouTube. Jaribu kuangalia clips zetu kwenye YouTube, tu follow kwenye Twitter na pia tu add uwe rafiki yetu kwenye Facebook. Kwa leo tumemaliza. Hii ni Minibuzz, tunasema toa hoja.
Toa hoja.